James Gakuya, mheshimiwa,
Shukrani ndugu yangu.
habari ya asubuhi.
Salama sana ndugu yangu.
Uko salama?
Niko chonjo.
Kunasema namna gani Embakasi North?
Embakasi tu wazima na tuko chonjo, sisi tuko tayari na tunachapa sisi unajua Nairobi tunakulaga mfuko.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo ni kuamka na kuchapa kazi na kutafuta chakula, kwa sababu chakula kitu chochote, hata kama ni soda Nairobi ni pesa, hata kama ni boga, hata kama ni nini, hakuna kitu utatoka kwako ati useme kiko hapo nje, lazima urudi mfuko.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo hakuna mtu Nairobi ambaye tutaweza kusema ati kazi yake ni kulala kitanda tu na kusahau.
Hakuna shamba. Ndio.
Lazima amke afikirie atakula nini jioni.
Okay.
Na ni kubaya hapa kwingine, mara tunalazimika kula once a meal a day. It is as bad as that. Kwa sababu kama hasiko kwa mfuko na upewi bure, itatoka wapi?
Ehe. Okay.
So hiyo ni kungumu namna hiyo jiji. Kwa hivyo kama tunapozungumza ni kwamba ujue maisha yale mangumu kabisa yako jiji.
Karibu sana. Okay.
Kwa sababu watu wapo hapo na walizaliwa huku, hawajui kijiji zao kingine.
Ndio.
Kijiji ni Nairobi.
Oh.
Kwa hivyo tunapozungumza hata mambo ya BBI, fikirieni kwanza hao ambaye hawana kwao, hao Nairobi ndio jiji kwao, na kuwakumbuka kujua wana mahitaji.
Asante sana. James Gakuya mwenyewe kutoka Embakasi North. Weekend mlikuwa mko upande wa Nakuru, James Gakuya. Ulikuwa lakini Nakuru?
Nakuru nilienda mimi mmoja wa kupigwa tear gas.
Ulikuwa Nakuru? Mmepigwa tear gas sana upo eneo kundi la Tangatanga Nakuru. What was the problem?
Na hakuna. Mimi nataka kuambia ukweli wa mambo ni kwamba mimi huwa nafikiria katiba tunapaa kuipea kibao mbele na kuiheshimu. Lakini hadi wa sasa ni kumaanisha Kenya is not a democracy. Yes, kwa sababu kama umetii sheria yoyote, you have complied with everything, uko na permit ya mikutano, umeripoti kwa polisi, unafaa ufanye nini kingine? Lakini watu ambaye wanasikia uoga wa kushindwa, wanaona ai, kwani tutaruhusu kwani huu farasi mpya aje tena akwende na viti kama vile alinyakua viti Msambweni? So shida ni hiyo, hakuna shida mbili. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio system hupiga kura. Kura hupigwa na mwananchi wa kawaida. Kama utafungia farasi isiende, Wanjiku ndio anaendeshaga hiyo farasi. Kwa hivyo mara ya mwisho ni Wanjiku atapata kipao ya kusema ndio farasi ni hii au wala sio hii.
Hivi mlikuwa mmeenda kufanya nini Gakuya kiti nini?
Na kuambia ukweli wa mambo ni kwamba ni kutafuta umaarufu wa chama, na lazima chama sema ni mpelekano, kwani kuna nini?
Mlikuwa mnafanya nini huko Nakuru? Ehe.
Ni watu kukutana kiwanja, kwani liko nini?
Ndio.
By election imekuja, na kama by election imekuja lazima ukasupport candidate unayoamini ndio candidate wako.
Okay.
Yes.
Labda mliuliza ni kwa nini mmepigwa tear gas, mlipatiwa sababu ni kwa nini waliwapiga tear gas?
Wenye kujibu hawako. Hata hawana dakika ya kukujibu.
Ndio.
Unajua wanatuambia it's misuse of what we call political police agencies. It's totally misuse of police agencies. Na unajua polisi ni mtu wa kutia amri. Akielekezwa barabara hii, anaambiwa chukua hatua hiyo, lazima achukue hiyo hatua. Kwa hivyo makosa sio ya polisi, makosa ni ya master. Yes. Na unajua kazi ni ya Matiang'i, yeye ndio kichwa ya polisi pale juu.
Oh.
Na kama amewaamurisha watafanyaje?
Leo.
Kwa sababu swali wasema ulizeni yeye huko juu.
Okay.
Yes.
Asante sana. So haujui kwa nini tear gas zilipigwa mheshimiwa?
Na kuambia tear gas zilichapwa kwa hoteli, kwa kiwanja kwenye watu, tukafuatwa na tulipelekwa mpaka kutoka Nakuru Radan mpaka Stem. Tumefuatwa kama wakora.
Pole sana mheshimiwa.
Lakini hayo tumeyazoea kwa sababu hata multiparty haikuja rahisi. Multiparty watu walipigwa wakakufa na mwishowe mmoja akakubali kutoa kipengele ya section 2. Kwa hivyo nakuambia pressure at the end of the day lazima utasikia what we call power of the people, because at the end of the day the sea of the people will decide. Yes, and you cannot the mass has every say at the end of the day.
Okay mheshimiwa, leo ni Super Tuesday vile wanavyoita wenyewe. County Assemblies 22 zitakuwa ziki either kupigia kura hii ripoti ya BBI ama kutoipigia kura hii ripoti ya BBI. Tayari kuna wale 12 tayari wameipitisha. Baringo ambao ni moja waliiangusha. Sijui maanake ulikuwa unajua upande wa Tangatanga mlikuwa mko na maoni yenu kuhusiana na hii BBI. Kuna masuala ambayo mmekubaliana nayo na kuna masuala ambayo mnasema kwamba hapana, tulikuwa tunataka tuketi chini na kadhalika na kadhalika. Je, katika hii 22 projection yako ni gani mheshimiwa?
Ukweli wa mambo hautagojea kaunti za kwamba mjadala huu uanguke katika level ya devolution level, pahali inaitwa county level.
Ehe.
Na ukweli wa mambo ni kwamba kama umenyorosha na umeshapaka mafuta, mwenye kwenda kupiga hiyo kura atapiga mrama kura.
Mtu tayari ushamchapa ka grant ya milioni 2, na kitu inaitwa grant hailipwi. Hiyo sio car loan, hiyo ni grant. Wewe ni nani watakubali kuruhusu? Na baada ya mwaka huu anaenda uchaguzi, hiyo milioni 2 itamchezea kadi, si lazima akanunue gari. Lakini hiyo ni mfuko, atachapa mfuko, either anunue gari, asinunue gari, pesa ni grant, ni yake.
Ndio.
Kwa hivyo atatumia ni juu yake. Ni nani watakubali kuruhusu? Kwa hivyo hakuna, na si wengi watakuwa wamesimama kidete kama watu wa Baringo.
Okay.
Ni wachache mno ambapo watachukua lengo lingine. Kwa hivyo kumaanisha kwamba by the end of today you may find a situation where kwamba kaunti 24 zishapiga kibao mbele na hiyo biashara ya kaunti imekwisha. Lakini hiyo si kusema kupitishwa mjadala na kaunti 24 ati ndio mwisho wa kupata kibao ya ama ya kufanikiwa ya kufanikisha BBI kama mjadala. Lazima itakwenda bunge, itakutana na Senate na mwishowe itakwenda kwa rais, na rais atapiga kidole, itarudi kwa Wanjiku aipigie msasa kwa referendum.
Okay.
Kazi iko hapo. Basi kama umeweza kuwa sanitize na umewadunga zao, basi tayarisha ya Wanjiku nayo, udunge Wanjiku nayo umprepare kwenda kuchapa kura. Kwa sababu hata Wanjiku ako na tumbo.
Unajua tena.
Kwa kusema tumbo ni ya MC peke yake.
Ndio.
Yes, hata Wanjiku ako na tumbo. Na kwa hivyo wa prepare hizo mighty, mighty notes pia Wanjiku waguzane nazo. Lakini mwisho mimi nataka kuambia, na ndivyo nasema, naambia Wanjiku, hata mimi sipingi BBI. BBI ni karate tamu sana ukiangalia, na hakuna mtu hawezi kuipenda, lakini mimi ni mpiga kodi, mimi ni mlipa kodi, na mimi nataka kuambia siku ya leo, mimi hulipa kodi zaidi ya milioni 1 kwa mwaka katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo I'm always very painful nikiona hiyo kodi yangu haitumiki prudently.
Ndio.
Kwa hivyo yangu ni kuuliza swali, mimi kama mlipa kodi already nimekwama na ile mzigo ya kulipa kodi nimebebeshwa, alafu unaniambia tena huu ni mzigo ingine, na katika hii BBI hujanionyesha mahali utatafuta pesa hizi. Unataka kuniambia 35% utalete sasa kwangu. Hii pesa unaniambia inafika kwa ward, hujanionyesha itatoka wapi. Wanjiku ni lazima ajiulize swali, hii pesa itaenda kukopwa China, itaenda kukopwa France, ama ni pesa itatoka katika dunia ya Kenya? Na kama itatoka Kenya hii pesa, kwa sababu hatuwezi kusema tutaenda kuimarisha katiba na pesa ya kukopa. Ni lazima tuwe self dependence. Kama pesa itatoka Kenya, ni miujiza gani hawa wameweka kwa BBI kuhakikisha kwamba pesa itaongezeka na Wanjiku hatafuatwa kuongezwa makodi, kwamba mafuta itaanguka badala ya kupanda.
Asante.
Tunaona dalili ya mafuta ni kupanda kila siku. Kwa hivyo sasa stima imepanda 16%.
Ndio.
Sasa na kila kitu mpaka unga itapanda. Wanjiku, wewe ni juu yako. Kama unataka kununua unga shilingi 200, kama unataka kununua kilo ya sukari shilingi 200, wewe bebesha mzigo, beba kama punda yako haijachoka.
Okay.
Mimi sina shida. Yes. Mimi tayari ni mlipa kodi, na Wanjiku ukiamua tuende mbele na hiyo ruti tutaenda. Wewe ukifunguka macho ujiulize swali, kule pesa zitatoka kama hakuna miujiza, utajua hapa utaramba sikafu. Kazi kwako.
Anaitwa Gakuya mheshimiwa pale James. At the same time pia Mount Kenya imekuwa ikiangaziwa sana mheshimiwa. Hivi unaona namna gani BBI itakuwa namna gani upande katika county assembly za Mount Kenya?
No, ukweli wa mambo ni kwamba hawataangusha hii katiba. Hii katika bunge zao haitaanguka.
Ndio.
Nakuambia already tayari wamerabishwa. Kama mtu ushamrambisha, si umeshampa kiapo. Huu hata kwenda hakuna kitu, usingoje hizo vitu zianguke huko. Wewe ngojea tu referendum ndio itakuja kuamua. Si mambo na county.
Ndio.
County tayari watapeana thuruthi 20 24 number na zitakuwa tayari by the end of today.
Okay.
Yes, hiyo tusahau.
Okay.
Lakini ujue the elephant in the house sio county 24.
Ndio.
Hawa ni kuipatia, wataipea kimbari kwamba imeanza safari.
Kwa hivyo kulingana na wewe unaona kwamba 22 leo zote zitakuwa ziko ndani.
No. Nakwambia hata kama kutakuwa na no, must not be more than two.
Okay.
Yes. Kwa hivyo nakwambia zaidi ya 10 na kitu leo sitasema yes.
Asante sana.
Na kwa sababu tayari 12 zimesema yes, ni kumaanisha by the end of the day watakuwa wamepata thuruthi ya kutosha.
Mheshimiwa Moses Kuria anasema kwamba kabla 2022 huenda William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wakafanya kazi. Wewe ni mwandani wa Ruto, uko pale ndani kabisa. Je, hii ni kumaanisha kuna kamuungano kanakuja kati ya baba na William Ruto ama ni vipi?
No, matarajio ya siasa ninataka kukuambia na nataka kuambia Wanjiku vizuri, ajue there is no permanent enemies in politics.
Ehe. Ehe.
There is no permanent enmity in politics.
Tutakuwa tunaonekana tukiwa kwa Wanjiku kule kwa mikutano, tunatoana karibu mashati. Lakini usiku tutakutana, tutakunywa chai pamoja, tutakula sapa pamoja na tupange. Kwa hivyo nakuambia hii kitendawili gojea.
So watu wanakutana ama ni vipi mheshimiwa?
No, wakati utafika.
No, nataka uniambie tu mheshimiwa bana.
No, lakini nataka kwa no, ukweli wa lakini nakuambia ukweli wa mambo, nimekuambia hakuna maadui ya mwisho kisiasa.
Unaniacha hanging sana. Watu wanakutana ama ni vipi? Ndio.
Yes, kama kuna maadui hauge expect Uhuru wakisema Raila ni kimondo na ni kimondo kiguruki, wakirudi kunywa chai na kupata handshake. Kwa hivyo it is not a crime and it is not a miracle to see William Ruto also having what we call a handshake with the same person who is Raila Amolo Odinga, and it's not a crime. Yes, hiyo ni siasa, na siasa ni hivyo. Huwezi kufungia mwanasiasa mlango ufikiri eti mlango umefika mwisho, atatafuta dirisha na atachomokea hapo.
Anaitwa James Gakuya.
Yes. Kwa hivyo anything is possible in politics.
Anasema mchana James Gakuya.
Yes.
Mchana huwa wako katika mikutano ya kisiasa, lakini usiku huwezi kujua kuna kahawa inasaviwa na chai inasaviwa.
Yes.
Kwa hivyo sema let's wait and see. It is possible.
Of course. Yes.
Kwa hivyo ni kitu pia katika tangatanga mtaki welcome.
I am telling you. Hakuna mtu atafunga mlango wa Raila afikiri ati Raila ni simba amenyeshewa. I am telling you. Raila, acha nikwambie, hata kama hawa wanajiita kingpins, ufikiri ati Kalonzo umeondoa nguvu za Raila za Eastern, ufikiri Musalia na wewe na Wetangula umeondoa nguvu za Raila pande inaitwa ya Western, Raila atabaki na broko yake, na hiyo broko pahali popote ataenda nayo itanunulika kama asubuhi.
Mheshimiwa, lakini unaongea ni kana kwamba kuna kitu unajua lakini hutaki kutokezea. Lakini wewe umesema let's wait and see.
Sita. Mimi nimekuambia utabiri huko na gojea, siasa zitajipanga. Baada ya hii referendum utakisikia na utajionea na macho.
So does it mean mheshimiwa kwamba wakati Mheshimiwa Raila Odinga akitetea kwamba story ya kwamba haina haja ya kuweka sheria ya kukandamiza hii story ya hustler, ni kudokezewa tulikuwa tunadokezewa ama ni vipi?
Mimi nakwambia, watch, read the lips. And what you need also to read most is body language. This will tell you exactly what that political statement means. Raila kuongea hayo aliongea, alikuwa anatoa pumzi. Yes, kwa sababu watu wameungana, wameanza kumwambia oh, nini ni wakati wako kwa kutuendorse.
Ndio.
Ama amewambia kati yenu ngo msingoje ati kuna moja nitaelekeza mkono. Yes, that yeye kusema kwamba wachana na hiyo maneno ya kujaribu kuleta sheria za ku criminalize Hustler Nation.
Okay.
It's a political statement. Hiyo ni kumaanisha hata huu si adui.
Huu muungano wa Kalonzo, Musalia Mudavadi, Wetangula, Gideon Moi, ni kana kwamba pia mnaozungumzia katika mikutano yenu, kuna vile unaotikisa kidogo unawapatia tumbo joto ama ni vipi upande wa Tangatanga? Kuna vile mnaona kama labda huenda maybe kuharibia kura zenu katika maeneo ambayo nimewataja, maybe maeneo ya Kakamega, maeneo ya Ukambani na vile vile pia maeneo pia Rift Valley, Baringo.
Mimi kitu,
Kuna vile unaotetemesha kidogo ama ni vipi?
lakini nakwambia ndugu yangu, mahesabu ya siasa saa hii ndio iko mrama kabisa. Si mimi ni mwanasiasa.
Ndio, tuambie.
Siasa ziko sawa. Na sasa mahali tuko, tulikuwa nangoja hiyo siku ifike lini? Ishafika. Yes, hii tulitabiri kitambo. Yes. Na mimi nakwambia hiyo third force wacha ichomoke.
Mlitabiri nini mheshimiwa?
Yeah.
Utabiri ni gani mheshimiwa?
Politically is a big, big win-win.
James Gakuya, 34 minutes zimekatika tayari.
Yes. Hiyo
Anataka kutuambia lakini anaogopa.
hatutawafunulia leo.
James Gakuya, James Gakuya anataka kutuambia lakini anaogopa.
Tutangojea hivi.
Anatuambia ho iko tunakunywa chai usiku na kadhalika, lakini hataki kufunguka. Anasema kwamba
Kila kitu tutangojea mpaka ive, kwa sababu hatutaki kutoa yakiwa mabichi.
tuko mbele.
Wacha tutayachomoa yakiwa yameiva.
34 minutes zimekatika tayari tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Inaitwa Radio Maisha, tuko mbele pamoja na hili ni Bunge la Maisha. By the way, yuko katika studio, na akiwa katika studio ni kumaanisha kwamba unaweza kupata fursa ya kumuuliza swali lile ambalo unataka kumuuliza wewe katika 0717102102, 0713102102. Unaweza kuwa na swali gani kwa Mheshimiwa James Gakuya, MP kutoka upande wa Embakasi North. Radio Maisha, hello.
Hello.
Habari yako my brother?
Mwashumbe Zigi mkulima hapa.
Ndio Zigi mkulima.
Sasa niende katika kwa mheshimiwa wetu.
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Hi brother.
Nazungumza nikiwa kaunti ya Vihiga.
Karibu sana ndugu yangu.
Sasa swali yangu ni hivi, mimi siungi mkono upande wote wa kisiasa, lakini nataka kuuliza hivi. Mimi nasema ya kwamba unaona Raila akiungana na Ruto na watengeneze muungano.
Sio lazima.
Nasema tu ni maoni.
Nakwambia, nimesema hapa kinaganaga ya kwamba hakuna maadui wa mwisho kisiasa. Kwa hivyo hakuna lile haliwezi kutendeka.
Ndio naeleza sasa. Sasa wacha nimalize dini yangu alafu utaona penye naelekea.
Wacha malize mheshimiwa.
Sasa unaona wakiungana na patokee ati Ruto aseme anaunga Raila mkono ati wameunga muungano, hiyo ni wataanguka direct. Alafu tena akikuja Raila akuja upande mwingine hii ya anasa hii, wakiamua Raila ataanguka mkono. Wacha niwaambie saa hizi. Alafu tena mheshimiwa namuuliza swali lingine, wanasema saa hizi sisi vijana watatutengenezea sijui wilbaro wa asula mwananchi wa kawaida, tunataka kule mwananchi wa kawaida. Unajua wanasiasa wako tuna mbinu Mwashumbe, ile mbinu ya kumfurahisha ule mwananchi wa kawaida eh?
So swali lako ni gani kwa mheshimiwa?
Mwananchi,
Swali ni gani? Swali ni gani kwa mheshimiwa?
mbona wakati wanakuja ground wanakuja wakiwa na maneno matamu, lakini wakifika kule sasa utasikia baada ya miaka 5 ikianza pale wanaanza kukosana, huyu anaenda huku, oh nilikuwa kule, wakati nilikuwa kule hiki akitendeka, anaenda kutengeneza yake tena akuje naye.
Okay, no problem. Radio Maisha lo.
Mwashumbe.
Niambie nisikie ndugu yangu, unaongea na nani katika boma?
Unazungumza na Isaac Protich kutoka Endebess.
Mr. Isaiah Kiprotich kutoka Endebess. Swali lako ni gani kwa mheshimiwa Gakuya?
Sasa sijui ni swali ama wacha niseme hivi.
Ndio.
Tunamkaribisha Raila Odinga Tanga Tanga tu hivyo.
Kwani amesema anakuja Raila Odinga, mnamkaribisha aje? Eh? Lakini Wakenya na nyinyi hajatangaza. Ni makisio tu, ni maoni chuchuchuchu za hapa na pale, lakini hatujasema kwamba Raila Amolo Odinga anaingia Tangatanga. No, tumesema tu kuna chuchuchuchu za hapa na pale. Na Gakuya akasema maybe you never know, huenda maybe watu katika kiti hivi. Gakuya, kwa mfano Raila Amolo Odinga aseme kwamba anaungana na William Ruto, kulingana na wewe, wewe unaona nani atakuwa president? Nani atapeperusha bendera? Kwa mfano.
Mimi nikitaka kuambia atakayekwenda kutafuta mwingine lazima awe amekubali masharti.
Ndio?
Yes, kwa hivyo huwezi kuja kwa boma kunitafuta nawe uwe hutafuata masharti ambapo, kwa sababu already mtu anaitwa William Ruto tayari ni basi ishanoa nanga, na tayari William Ruto ashakamata ground yake.
Kwani ya baba hajanoa nanga?
Na, no, hata baba sisemi ati amelala. Yes, lakini nakwambia saa hizi tukisema farasi aliyo mbele saa hii kisiasa sio baba. Farasi number 1 leo ni William Ruto.
Kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu, hata nakwambia opinion polls zile zote zimechapwa Kenya mzima. Zote opinion polls zinalenga kwamba William Ruto is heading the heading horse.
Ndio?
Kwa hivyo nataka kuambia hivi, yule mtu ambaye anaweza shuka kidogo, kwa sababu unaona coalition ndio ziko, kazi ni macoalition.
Ndio.
Na ukiangalia ile mpango umepangwa hapa na timu hii ya kina William, ya kina Gideon Moi na timu hiyo yake ya kina Musalia Mudavadi na kina Kalonzo, that's a grand coalition. Therefore, at the end of the day, if the BBI will sail through, it will also create opportunity for negotiation, kwa sababu viti zitakuwa mingi. Kwa hivyo Raila ataangalia ile nyumba haijajaa, na kule anaweza kubalika, kwa sababu ni kweli wa mambo hataweza kumake loan. Kwa hivyo lazima atatafuta, ninaweza ungana na nani hata mimi niwe ndani ya serikali.
So
Na kwa hivyo I am sure, na ndio nimesema it's not a crime ikifika wakati afikirie kujoin timu inaitwa Team Ruto.
kwa hivyo mheshimiwa amesema kwamba BBI ikipita viti vitakuwa vingi sana katika hii story nzima ya elections. So you are supporting that katika BBI?
Of course.
You are supporting viti kuwa vingi?
Ukweli wa mambo ni kwamba mimi kama Gakuya nitakataa, lakini mapenzi ya majority ya Wakenya ikiona ni sawa itapita, kwa sababu the majority have their way, but minority have their say.
Ndio. Ndio.
In this particular case lazima wale watakuwa watapata nafasi ya wingi wa kura. Tukichapa referendum hatutalala hapo, tutakubaliana na maoni ya wengi, na kama maoni ya wengi itapitisha hiyo BBI, sisi ni kina nani tuseme sio BBI ya Kenya?
Lakini nakwambia msimamo wangu leo ni kwamba hii zote ni mzigo kwa Wanjiku. Huyo ni nyongeza mzigo kwa punda. Na yangu Wanjiku akikubali na mimi atapiga mjadala hii na kusema huu mjadala haufai sasa hivi. Lakini kuna kitu moja tungefanya katika hiyo BBI, kwa sababu pia ile BBI kuna chombo ndani yake za maana sana kwa wananchi, na hizo vitu zitapotea kwa sababu kunazo nyingi ndani yako zake ni poison. Kwa hivyo ningeuliza hawa kama wangekubaliana na maoni ya William Ruto na timu yake, wawe na kitu inaitwa multiple choices, ili Mkenya, kwa sababu wamezoea kupiga hata kura za watu 7. Yes, katika election tuwe na maswali kama 7, na maswali hayo ukiona hii uko sawa nayo unaweka tick, ukiona hii haukubaliani nayo unaweka star.
Okay.
Na tukienda na njia hiyo tuta save what is important to Wanjiku, na ile ambayo Wanjiku hata kuwa na haja nayo ataitupilia nje, kuliko kuwa na swali moja tu yes or no, kwa sababu kama majority itaona hii mzigo hatubebi, itasema no, na ikisema no itaanguka yote.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo kuliko kuangusha yote mzima, kama wale wanaoisukuma wangeona mbali, wangekubali kwamba hiyo kawido ya multiple choice ni ya muhimu kwa sababu haitaanguka mzima.
Okay.
Yes.
Okay, nitakuwa nachukua simu lakini nikimalizana na simu ningelipenda uniambie maoni yako ni gani? Maanake pia kuna new players pia katika hii story nzima kuwania urais na elections za 2022. Kuna watu wamejitokelezea kama vile kina Kivutha, kina Mukhisa, kina Joho, kina Alfred Mutua na kadhalika na kadhalika. Ningelipenda pia kusikia maoni yako kuhusiana pia na hao ambao pia wamejitokelezea wakitaka kuwania urais come 2022. But in the meantime, Radio Maisha Hello. Hakuna mtu hapo Radio Maisha Hello. Hello.
Mwashumbe,
Good morning sir.
morning to you.
Naongea na nani katika bomba?
Sospita hapa Manyanja Road, Donholm.
Daddy Precious kutoka Manyanja Road, Sospita wa H Town.
Kabisa mwenyewe.
Huyu ni mbunge wako huyu?
Ah, huyo ni mbunge wangu.
Ni mbunge wako eh? Manyanja Road bado iko Embakasi North eh?
Kabisa kabisa.
Manager iko hapa Embakasi Central kwa Meja Dong.
Iko Central hiyo.
Lakini Embakasi tukumbuke, Embakasi ilikuwa moja tu, na kwa hivyo huyu ni ndugu yangu.
Habari mheshimiwa.
Huyu ni ndugu yako anakusalimia.
Yes. Nashukuru sana ndugu yangu. Good morning.
Morning to you.
Manyanja Road tulitengeneza sasa, hiyo barabara iko chonjo, inapitika vizuri.
Iko safi kabisa, iko safi kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Anyway, mimi kile naweza sema ni vizuri venye mheshimiwa amesema hiyo timu ya watu sijui 10 wamejitokeza, wameungana pamoja.
Ndio.
Nakumbuka wakati fulani Raila akasema kuwa Deputy President William Ruto atamuhitaji sana katika wakati wake wa kukuwa president.
Harakati zake za kutafuta kiti.
Exactly.
And I think this is the time.
Thank you very much. Akasema wewe ukitaka kuwa rais, huyo ni Raila Amolo Odinga akimwambia utanihitaji sana.
Yes. Utanihitaji. Ufuke hapo.
Je, ni kumaanisha kwamba Ruto anamhitaji Raila kwa hivi sasa ama ni vipi?
Ile kitu nataka kukuambia, na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Ndio. Ehe.
Siku ile Raila hataongea sasa mpaka tugoje BBI ivuke ama ianguke.
Ehe. Ndio.
Hapo ndio Raila atajitokeza mwenyewe. Sasa asimame na miguu yake. Saa hii anahitaji usaidizi wa rais wa Jamhuri ya Kenya sana, ili hii farasi inaitwa farasi ya BBI iweze kupata nafasi.
Ndio.
Lakini nakwambia ikivuka, siku sema Raila hasomi mistari ya siasa. Yes. Na anasoma mistari ya siasa, anaona hapa kuna game nimechezewa.
Ndio.
Na karata iko kwa meza. Na hata kubali kumezwa. Hapana. Raila nimekuambia ni shujaa wa siasa. Na what do you think Raila will do? Raila will consider after that BBI ikianguka ama ipite, he will know where to negotiate.
Okay.
Yes.
Other players ambao nimekuuliza, Kivutha, Mukhisa Kituyi, Ali Hassan Joho, Alfred Mutua. Hawa players unaona namna gani katika siasa za 2022? Are they going to play a big role katika 2022 politics?
What I need to tell you is that there is an element, kuna kitu ambaye ilikuwa imehaidiwa hawa vijana lakini ilikosa kuingia katika BBI.
Ndio.
Kwa hivyo it's not part of it.
Kuahidiwa na nani? What is this?
No, Tinga alikuwa amechora vizuri. Kwa sababu alikuwa amechora vile kutakuwa na 3 tiers of government. Kwamba tulete kitu inaitwa regional
Ndio.
leadership.
Ndio.
That regional leadership it was a soft landing kwa wale governors ambao wanamaliza term mbili, kuliko waende nyumbani mtu ana compete anaenda pale juu kwa regional.
Ndio.
Lakini BBI kelele ikapigwa mapema ikang'oa hiyo kipengele haiko. Kwa hivyo kwa vile haiko, hawa vijana ni vijana wote, Joho ni kijana, Mutua ni kijana, ni vijana ambao miaka yao ni 50 kurudi chini. Na hao si watu wako tayari kwenda kupumzika.
Na katiba ya leo imewafungia, na hata ya ile imekuja ya BBI haiongezi tamu yao. Kwa hivyo haijafungua mlango. Kwa hivyo hawa ni kwenda nyumbani. Lazima wajitafutie namna ambayo watakuwa na umaarufu kisiasa. Itakuwaje? Hawa watu wengi wao wataenda kutafuta ubunge kama katiba mpya ikipita, watafute ubunge ili wawe mawaziri.
Ndio.
Wale wengine watamenyana, watafute mbinu vile wataweza kupata nafasi za pale. Lakini ukumbuke pale juu hiyo viti hata kama zikiwa ni viti 5 haitatosea magavana zaidi ya 3. Kwa hivyo kunao watakuwa na bahati katika ile lineup ya pale juu. Some of the governors that are going to land, which are going to exist from their current positions watakuwa na nafasi, lakini ni wachache sana. Kwa hivyo mtu anaitwa Joho ana umaarufu sahihi, ukiona amesukuma sana, angetaka sauti ya Raila imwekelee mkono. Amekuwa deputy party kwa miaka mingi ya ODM. Na sasa hivi anasema nafasi ni yangu kwa sababu yuko tayari kwenda nyumbani na hako tayari. Sasa nataka kumwambia baba, ni wakati wangu nirushie nini mkono, niunge mkono. Lakini sasa hivi katika ODM walikuwa wamepeana deadline ya submission ya candidates wale wanataka presidential ticket.
This week, by Friday.
Na, yes, this week. We shall, as we are come to that particular end of that particular exercise, tutajua kama baba mwenyewe amerudisha makaratasi, kwa sababu hadi sasa hajarudisha. Akirudisha ni kumaanisha Joho hauna bahati. Lakini baba asiporudisha makaratasi, basi huenda akawa na maoni mengine tofauti. Lakini nakuambia ukweli wa mambo, hata kama Joho atalete funjo ang'oke, hata kama mtu anaitwa Mutua atalete funjo ang'oke, kwa sababu hakuna vile utaentertain Kivutha Kibwana na uentertain mtu anaitwa Mutua. Huwezi kuwa na senge mbili kutoka area moja, lazima utakuwa na senge moja. Kwa hivyo hapo hata kama ni Raila lazima aamue ni Mutua ama ni Kibwana, na hawa tu lineup yao itaingiana kama pale katiba itapita hii ya kielelezo, kwa sababu ndio ita create rooms of extra spaces pale kwa executive. Hakuna mahali ingine kuna space.
Okay.
Kwa hivyo hawa wana bahati kwamba ikipita kuna karati ya kurushia Eastern, kuna kakarati ya kurushia Mombasa, kuna kakarati ya kurushia Western, namna hiyo. Na bahati yao ni kwamba they are the kingpins of the day.
Okay. Radio Maisha, hello. Hello. Radio Maisha, hello. Hello.
Mwashumbe.
Good morning, sir.
Hello. Good morning.
Tunaongea na nani katika bomba?
Hapa ni kaunti ya Nandi, Larkibeting Tanui Kaptel.
Swali lako ni gani kwa Mheshimiwa James Gakuya?
Sasa swali langu ni hili, naungana na yeye kwa sababu unajua hii BBI inatufanyisha sasa ma MCA ama MPs watakuwa 660 na kama hizi sasa hapa 200 na tuwezani sasa sembuse hiyo 600 na.
Ndio. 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 Okay. Mheshimiwa, ngoja nikuulize aje. Wewe kama mbunge, uko na car grant ama uko na car loan? What are you enjoying at the parliament?
The law is very clear. I have option to enjoy both.
Ndio.
Car grant is mandatory.
Ndio. It's a must.
Caro, yes, car grant, 5 million.
You have to get a car grant. Of how much, Mheshimiwa? 5 million.
Yes.
5 million Kenyan shillings.
Yes.
Hiyo ni kwa gari ama na
Hiyo car grant ni yako wewe ukanunua gari, usiponunua gari hakuna mtu kwa kufuata.
Ndio.
It is a grant.
Ndio.
That is free money.
Ndio.
Yes. Na hiyo it hasn't been enjoyed by Kibaki when he was a member of parliament, by Uhuru when he was a member of parliament, Raila when he was a member of parliament.
Ndio.
Hii haijakuja jana. Hiyo car grant has been there. Hata mimi nimeenda bunge nimeikuta wapi? Hapo. Kwa hivyo haikuwekwa jana.
Ndio. So if you,
But you have option. Hii ingine ya car loan, unaweza chukua car loan, ukope ulipe na 3% interest. Na the car loan is equivalent to mortgage. Kwa sababu ukitaka nyumba utachukua pesa na mshahara wako utakuwa ukikatwa.
labda kwa hivi sasa wa Kenya MCAs pia wengi wanasema kwamba if you guys were enjoying the car grant, what is the problem MCAs wakienjoy the 2 million car grant?
I can tell you there is no problem. Kwa sababu mimi nimekuwa diwani when we were councillors.
There's no problem.
Na mimi sikuenjoy kwa term mbili, sikuenjoy kitu inaitwa car loan, sikuenjoy kitu inaitwa those facilities of today.
Ndio.
But because constitution has now known these MCAs, and they are anchored today, they are anchored in the constitution. There before, MCAs, they were under the mercy of the minister for local government. Otherwise, the constitution was not anywhere knowing them. Kwa hiyo, akitaka kuvuta hiyo kanju na kuivunja, angeivunja any time because it was not known by the constitution.
Kwa hivyo ya leo it is anchored in the constitution, and the format and formulation of the county assemblies are equivalent with the national with the parliament. Therefore, they require to enjoy whatever the member of parliament is enjoying. And what we are saying, I'm not at this particular time criminalizing them getting the car grant. It's only that the format and the timing of it is not good to them. Kwa sababu imefika mahali tuko na SRC Commission ile ambayo imepewa nguvu na sheria ya kuweza kuwa imewapatia hii kibao wakati wa zamani, lakini saa hii wamerushiwa. Ukiangalia wamepatana na difficulties. Mtu anaitwa budget controller anasema there is nowhere in the current financial year budget where you have established this particular kitty. Utalipwa na nini? So hiyo ni mvutano moja. Kumeenda mtu kotini ambaye anatafuta legality za hiyo pesa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wa kotini ataanguka kwa sababu huyu mtu ana haki ya kupata car grant. Mtu ambaye ako collect ni mtu anaitwa budget controller, kwa sababu car grant you cannot get it in the current budget unless warudi kwa kaunti yao wabadilishe budget yao ya mwaka, waondoe mahitaji fulani ili waweze kuanchor the 2 million in this financial year, which is not possible. Kwa hivyo at the end of the day, the enjoyment of most of the counties they will enjoy in the next financial year because they will anchor it in their budget.
Asante sana Mheshimiwa, tumalizie kwa hivi sasa. Naibu wa rais ambayo kwa hivi sasa ni mtu ambaye unamuunga mkono sana, William Samoei Ruto, amesema kwamba nchi inakopa sana, lakini mkopo umekuwa ukikopwa kuanzia serikali ya Jubilee iingie madarakani. Sijui maoni yako ni gani kulingana na maneno kwamba tunakopa sana pesa, na ni maneno ambayo yanatoka kwa naibu wa rais. Kwani sasa hii ndo tuna realize tunakopa sana ama ni vipi?
Wacha niseme ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya kutoa maoni yake, na ukweli wa mambo ni kwamba serikali ya Jubilee, deputy president is part of the government, na imekuwa ikikopa, lakini imekaa ikawa kama ni mtindo, na inakaa mahali tumefika ni kama tumeona hatuwezi kufanya chochote, lazima kila kitu iwe ni mkopo, mkopo, mkopo.
Ndio. Exactly.
Hiyo mkopo umezidi kwa sababu already bunge ilikuwa imepeana nafasi up to 9 trillion, na sasa unaona mtu anaitwa waziri wa fedha anapendekeza kurudi bunge kuomba nafasi afunguliwe tena hiyo borrowing space up to 13 trillion. Sasa swali yangu ni moja, hata kama ni wewe, hata yule mwingine, tayari maturity ya madeni zetu kwa mwaka imefika 1 trillion ile ambayo tutakuwa tukilipa kila mwaka. Na sisi kama Kenya pesa tunaokota kwa taxes zote zetu domestically ni roughly 1.8 billion. Hata kama itapanda baada ya miaka 2 3, ipande wapi, itakuja kama 2 trillion. Budget yetu ya next year ni ya 3.5 trillion. 3.5 trillion ni miracle gani utakuwa nayo ya kuimplement hiyo budget, my good friend? Kama already ile pesa unaokota ni trilioni 1.8 na unapendekeza tupeleke 35% katika county, hizo ni bilioni 400. Serikali ulipe madeni 1 trillion. Kwa hivyo utakuwa ukibaki na 400 billion. 400 billion ndio utalipa current expenditure, na ndipo unategemea kufanya maendeleo ya zile tunaita mega project. How do you expect this particular government to perform in terms of any mega project in this country in the rest of the life, kama ni barabara ya kukopa kila kitu? Mahali tumefika, ukiona barabara inajengwa ni loan, ukiona kila kitu inajengwa ni loan. Loan italipwa na nini kama leo tunakopa kulipa maloan? Tunakopa tukalipe maloan. Maloan yenyewe tunangoja itakwenda kulipwa na nini mwishowe?
Ndio.
Huyu mzigo utatulemea na tutakuja kupeana Kenya iwe auctioned. Na Mchina hapo ametutega kwa sababu finally tuko na madeni yake, na mwishowe atakuja akatalie airport zetu, atakuja akatalie port zetu kama Mombasa, na akatalie, na kwa sababu mwana madeni yake hamtamwambia chochote. Yes, na aseme mimi nitaokota kodi hapa mpaka nimalize kujilipa. Kwa hivyo sisi ndio tunajiweka kwa mitego. Ni mzuri tukope, lakini tukope na kipimo, because what we are doing, we are haphazardly doing borrowings without prudent planning.
Wewe ukiwa katika mikutano ya kisiasa unasema kwamba serikali inatenda, inafanya maendeleo, lakini at the same time unasema ya kwamba Unasema kwamba unakosoa serikali. Kwani serikali ni ngapi? Wewe unasema kwamba unakosoa na the same time serikali inatenda. Si utoke kwa serikali? Maneno ya rais.
Nitakwambia rais ana haki ya kusema kwa sababu pia yeye ni Mkenya.
Maneno ya rais akimwambia deputy president.
Na akitoa hiyo matamshi kuna machungu fulani ndani yake ukiangalia. Na machungu inayomkera ni kwamba mtu wake wa mkono ambaye ni deputy president ameonekana ni kama ako na parallel government. Kwa sababu ukiangalia yeye anafanya PG zake. Sisi huwa tunaenda PG kwake kule Karen.
Ndio.
Tunafanya mikutano yetu. Kwa sababu tulitengwa nje wa chama na tukafutwa kwenye cheo zetu na order na tukafurushwa na rais akaonelea ni vizuri kuleta marafiki wake wa karibu.
Hii parallel government inatekeleza majukumu gani? Ndio.
Kwa hivyo wakati anakosolewa akubali kukosolewa, kwa sababu Raila sasa, mtu anaitwa William Ruto amesimama kwa vidole mbili. Kidole moja ni mpinzani na kidole kingine ni serikali.
Ndio.
Na rais hana jukumu kikatiba ya kung'oa deputy wake kwa kazi. Hawa si wale walikuwa wanaandikiwa kwa barabara na wanafutwa kwa barabara. Kwa hivyo the deputy president is enjoying the privileges that is given by the Constitution of Kenya.
Okay. Okay.
Na rais wa jamhuri unless amobilize bunge ifikishe two thirds ilete impeachment motion, hakuna njia ingine atang'oa deputy president kwa serikali. Kwa hivyo awe tayari kukosolewa, kwa sababu wakati wa kumkosoa umefika. Yes, hii ile wakati walikuwa na Ruto alikuwa naiba hii nyimbo. Hapana, umetengwa, lazima useme ukweli. Yes.
Okay, parallel government umeizungumza kwa hivi sasa. Parallel government.
Yes.
Hivi majukumu ya parallel government ni gani yenu?
Nimekuambia majukumu ya parallel ni kuhakikisha wa raia tunayotetea wanaitwa Hustler Nation, mapendekezo zao ziko na zinatekelezwa.
Okay.
Yes.
Mheshimiwa, asante sana. Unaimalizia namna gani? Muda mbaya.
Yangu nitasema Wakenya ni vizuri tuwe na subira, na hata kama siasa zitakuwa moto namna gani, tujue hatuta enjoy anything else. Kenya is our mother, Kenya is our father. Ile kitu nitataka kuambia Mkenya, tuondoe hizi misingi ya kikabila, tushikane kama jamii moja inaitwa Kenya, na sisi tuone watu wa kuona mbele, na tufikirie ni nani tunaweza vuka na yeye aunganishe Kenya, tusahau misingi, kwa sababu misingi inatupeleka kwa baridi kila siku. Kama Nairobi hii, angalia jirani wako ni Mkamba ama Mjaluo ama Mluhya. Kwa hivyo we need to pray to bring the face of Kenya as we normally live in Nairobi. Nairobi ni sura ya Kenya.
Thank you very much. Mheshimiwa.